Akawajalia kibali. Watu hawa wakawateka nyara wa Misri. Mungu huyu bado yungaripo hata sasa. Ni Mungu ambaye anaachilia kibali. Kibali kinakuja kwa kuomba, kama akina Esther walivyoomba siku 3, wakafunga wakaomba, na maandiko yanasema Bwana akaachilia kibali, akawapa kupendelewa. Binti huyu alipoenda kusimama mbele ya mfalme akapata kibali machoni pa mfalme. Kibali huja kwa kuomba, lakini kibali kinakuja pia kwa kutenda mema. Mwanzo 4 mstari wa 7, Mungu alimwambia Kaini, mbona umekasirika na uso wako umekunjamana? Ukitenda vyema, je, hautapata kibali? Kwa kibali kinakuja kwa kutenda vyema. Ndio maana unapoomba kibali ukumbuke kupalilia kibali. Kibali kinakuja kwa kutenda vyema. Kutenda vyema ni pamoja na kuvaa vizuri. Kutenda vyema ni pamoja na kuchana nywele zako vizuri. Kutenda vyema ni pamoja na kuhakikisha kwamba unakuwa smart. Kutenda vyema ni pamoja na kuwahi ibada, kuwahi kazini. Kutenda vyema ni pamoja na kufanya yaliyo mema. Unapotenda mema, maandiko yanasema ukitenda vyema, je, hautapata kibali? Mwezi wa 10, Mungu akujalie kutenda vyema mahali popote ambapo.